Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Miongoni mwa viongozi wa klabu ya Yanga Sports Club Dismas Ten ameposti picha ya mchezaji wa Kaizer Chiefs na kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaandika caption yoyote, bali ameweka emoji ya kucheka. Yaani amemposti mchezaji wa Kaizer Chiefs na ameweka emoji ya kucheka. Na nikukumbushe kwamba Simba Sports Club wanaenda kukutana na Kaizer Chiefs ya South Africa hatua ya robo finali katika kombe la klabu bingwa Afrika msimu huu wa 2020 2021. Mara baada ya Dismas Ten kuposti picha hiyo ya mchezaji wa Kaizer Chiefs, chini tumekutana na komenti nyingi za mapovu. Mashabiki wa Yanga wanacharuka kwa nini mchezaji anapostiwa katika akaunti ambayo ni ya kiongozi wa Yanga? Huenda ni mchezaji ambaye huenda anaenda kusajiliwa ndani ya Yanga, lakini kwa nini anapostiwa? Na hii ndio sababu ambayo inapelekea watani zao wa jadi kuchukua wachezaji wao kirahisi. Yani ni kama viongozi hawana siri. Naomba uzijue hizo komenti za wadau wa michezo, lakini pia na mashabiki wa Yanga wakizungumzia kwa nini Dismas Ten anamposti mchezaji ambaye unaambiwa kwamba kupitia dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu 2020 2021 mchezaji huyu atasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, mchezaji wa Kaizer Chiefs ya South Africa. Huyu wa kwanza wanamuita Mgaza Smart Boy 88. Mgaza Smart Boy 88 anasema hivi: Yanga mkiona mtu anarasta macho yanawatoka, siku mtakuja kusajili mwanamuziki mkajua ni mchezaji kisa anarasta. Mara baada ya comment hiyo ya Mgaza Smart Boy 88, chini nakutana na comment ambazo zinajibu hiyo comment ya Mgaza Smart Boy 88. Huyu anaitwa Auto JR anamtag Mgaza Smart Boy 88 kwa kusema hivi: mtamsajili Afande Sele. Huko pia mwingine ambaye amereply katika comment ya Mgaza Smart anaitwa Joram PJ. Yeye amemtag Mgaza Smart Boy 88 kwa kusema hivi: kwani yule lokosa ni Lucky Dube au Bob Marley? Lakini pia comment nyingine ni David MTZ, yeye anasema hivi: mnajua kuwapooza mashabiki wenu, hapa tayari mmeshasahau ya Zimbwe Junior. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Kuchengo Kuchengo. Kuchengo Kuchengo anasema hivi unapenda kuwafanya mashabiki wako mazuzu kweli kweli. Lakini pia comment nyingine ambayo ni ndefu kidogo lakini napita nayo ni huyu anaitwa Saleh Msangi 75 anasema hivi: hatutaki upumbavu wenu, mnapenda kuweka picha za mchezaji alafu baadaye yuko timu pinzani. Mbona hata kama mnamtaka hamuwezi kuwa na siri? Hii imekuwaje? Inatuathiri sana. Tuliwakosa Lalibwalia, tukawakosa kina Miquissone, tukamkosa Chama, tukamkosa Wawa kwa ungese wenu huu. Viongozi mjifunze kuweka picha ukiwa umekamilisha kila kitu kisheria. Nasikia hata wale wa upande wa pili waliowasajili juzi mlikuwa mmewapa kishika uchumba, ila kwa kutokuwa na siri kwenu jamaa wakashtuka wakawasajili. Wenzetu wakimtaka mchezaji kwetu wanachukua tu kwa sababu wana siri na mipango yao. Unakumbuka ya kina Agadiel Michael, Ibrahim Ajib, hatutaki tena huu ungese. Kuna maneno mengine ni makali nimeyakaushia kimtindo, lakini anazungumzia kwamba viongozi wa Yanga wana usiri wowote. Wanataka kumsajili mchezaji alafu anaposti picha zake, mwisho wa siku mchezaji yule anakuja kusajiliwa na watani zao wa jadi upande wa Simba. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Mauridi Mburu Kumlinga anasema hivi: mtu amepost kwenye akaunti yake mshaanza kubwata. Mtu na akaunti yake mnampangia vya kuposti. Nyandu Tozi Tiziwano anasema hivi: Simba walie tu. Lakini pia Dula Mwinyi anasema hivi: ushubwada mtupu. Je, unazungumziaje usajili huu wa mchezaji mpya wa Yanga kutoka Kaizer Chiefs ya South Africa? Yaani Dismas Ten ni kama anavujisha siri za Yanga na mashabiki wa Yanga wameweka povu. Unahisi ni kweli Yanga wana nia ya dhati kumsajili mchezaji huyu kama anavyoonekana kwenye picha au ndo hivyo? Ndo utani kama utani wanawatania Simba, kwa sababu Simba wanaenda kukutana na Kaizer Chiefs hatua ya robo finali katika kombe la kabingwa msimu huu 2020 2021. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next. Bye bye.